Mwanasiasa mashuhuri wa ODM na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amejitokeza na kufichua kuwa maafisa watatu wa polisi kutoka kurugenzi ya uchunguzi wa jinai waliuawa kwa kupigwa risasi. Kulingana na chapisho alilochapisha mtandaoni, Babu alisema kuwa maafisa hao watatu walikuwa sehemu ya timu iliyomkamata wiki chache zilizopita huko JKIA wakati wa maandamano makali ya Azimio. Kulingana na mbunge huyo, maafisa hao watatu walipigwa risasi mapema wiki hii, ingawa hawakufichua ni nani aliyewafyatulia risasi. Ingawa maafisa hao walikuwa wamemnyanyasa, Babu alisema analaani mauaji ya watatu hao. Nikinukuu, "Nataka kulaani kifo cha maafisa watatu wa DCI ambao walikuwa miongoni mwa walionikamata JKIA. Watatu hao waliuawa kwa kupigwa risasi mapema wiki hii," Babu Owino aliandika. Usiku wa kuamkia maandamano ya Azimio, Babu Owino alichukuliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta alipokuwa akitua kutoka Mombasa na kuendeshwa hadi eneo lililotambuliwa. Ilikuwa baada ya shinikizo kutoka kwa familia yake na Azimio kwa polisi ambapo eneo lake lilitambuliwa. Mbunge huyo alikuwa amekimbizwa Kirinyaga ambako hakuna mtu aliyeweza kumpata. Nikirejelea akaunti yake, Babu Owino aliweza kuchapisha hivi: "I want to condemn the deaths of three DCI officers who were among those who arrested me at JKIA. The three were shot dead earlier this week." Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya. Usisahau kusubscribe katika chaneli hiyo.